Naomba mnipe ushirikiano. Tunakoelekea katika taifa letu, watoto wetu wengi wanaangamia, wanakosa maarifa. Maarifa yao yanatoka kwenye shule za msingi. Kuweni wakali kuhakikisha watoto wetu wanapata maadili mema, kuhakikisha watoto wetu wanajua kusoma na kuandika. Lakini pia nasisitiza kama sehemu ya msisitizo, kama sehemu ya ushauri, jumuiya ya wazazi wanapokuja huko kwenye matawi, wanapokuja huko kwenye kata, sisi hatuna mamlaka ya kutoa maelekezo wala maagizo. Sisi jumuiya hii ya wazazi hatuna mamlaka ya kukupa wewe mwalimu mkuu maagizo na kuagiza hapa pajengwe. Sisi hatuna mamlaka hayo. Wenye mamlaka ya kutoa maagizo na maelekezo ni chama wenyewe cha Mapinduzi. Sisi tunatoa ushauri, yani tunashauriana sisi na nyinyi nini kifanyike, alafu sisi tunachukua yale ya ushauri mlioutoa tunaupeleka kwenye chama. Kwenye chama, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mjumbe kwenye chama ngazi ya tawi pale. Kwenye chama ngazi ya tawi atapewa maelekezo kwamba kwa hili jumuiya ya wazazi walikwenda wakashauriana, wamelileta kwenye chama, kwa hili tunakupa maagizo, nenda katekeleze moja, nenda katekeleze mbili. Sijui nadhani tunaelewana ndugu zangu. Mimi hapa nilipo ni mtendaji, lazima mimi nikae na nyinyi, nizungumze na nyinyi, niwape elimu namna ya sisi tutakapokuwa tunakuja. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa, chama hiki ni chama kikubwa, kikubwa mno sana kuliko mimi ninavyofikiria. Yaani mimi mwenyewe hapa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini bado sijafika kwenye wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nipo tu naelea bado. CCM oye! Si nadhani tunaelewana?
Umoja wa Wazazi, kwa maana kwamba amekuwa na nafasi ya kuzungumzia masuala yanayohusu elimu. Jumuiya hii ya Umoja wa Wazazi Tanzania inayo nafasi kubwa sana kwenye masuala ya elimu. Yaani mambo yanayoyazungumza hapa, kama mtayasikiliza vizuri, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba mzazi kama mzazi anasimamia mtoto anapata kile kinachotakiwa, mtoto aishi sehemu salama, mtoto apate elimu sahihi inayotakiwa kupatikana. Kwa maana hiyo, nimshukuru sana katibu kwa kuona swala hili ambalo ni la muhimu sana kuelimisha walimu wetu kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na jumuiya ya Umoja wa Wazazi kuhusiana na masuala ya elimu. Umeona mjumbe amesema hapa kwamba kuna shule tayari wameweza kuzipitia wakaona kwamba kuna changamoto ya chakula cha watoto, na hili jukumu la chakula kwa wanafunzi kwetu sisi ni KPI, sio? Lazima tuitekeleze kwa 100%. Kumbe hao wanatusaidia nao. Kwa hiyo tunashukuru sana, na hakika tutafanikiwa KPI yetu hii kuhakikisha kwamba shule zote zinaweza kupata chakula, kwa sababu tunao wazazi wenzetu kwenye chama. Sisi tunasimamia utekelezaji, sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii hapa, si mnaiona ilani hii hapa? Hii ndio mwongozo wetu sisi watumishi wa serikali, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa chama chenyewe kinatukagua sisi tumetekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kipengele kimojawapo, watoto wapate elimu inayotakiwa, watoto wapate huduma zinazotakiwa, watoto waishi sehemu salama na kuweza kupata elimu inayotakiwa. Kwa hiyo sisi tutekeleze ilani kama ilani inavyotuelekeza ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo yanatakiwa. Lakini jambo jingine kubwa, kwa kuwa nitasema kwa muda mfupi na nasubiriwa pia na ziara nyingine, Ndugu zangu walimu, tufanye kazi kwa bidii kama mlivyozoea. Niye najua halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mnafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tuendeleze kule kufanya kazi kwa bidii tuweze kufikia malengo ya kitaifa. Kwenye halmashauri ya jiji kama hii hapa, malengo ya kitaifa ni kufaulisha kwa 100%. Malengo ya kitaifa. Kwa maana kwamba tukifanya kazi kwa juhudi tunafikia malengo yetu yale ya kufaulisha kwa 100%, kwa sababu sisi tuko mjini na huduma zote zinapatikana. Kwa hiyo tunao uwezo wa kufikisha 100%. Lakini ufaulishaji unakuja wapi? Unakuja pale tutakapokuwa tunashirikiana vizuri, mwalimu na viongozi. Ufundishaji unaosimamiwa kwa kufuata taratibu zinazotakiwa za kiserikali na za kiutumishi. Kwa maana hiyo, ushirikiano huu unatakiwa uanzie kwenye ofisi zetu sisi hadi ufike kule kwa mwalimu aliyeko chini. Mwalimu tuwahudumie kwa jinsi inavyotakiwa. Walimu tuwahudumie kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Kusiwe na manunguniko ya walimu. Tuhakikishe kwamba mwalimu akiwa na changamoto, akifika kwa mwalimu mkuu anapata huduma inayotakiwa, akienda kwa afisa elimu kata anapata huduma inayotakiwa, akija kwangu kwa ofisi yangu ya afisa elimu anapata huduma inayotakiwa. Tusikwamishe huduma za walimu. Mwalimu anapoondoka akinung'unika, ndipo pale ambapo mwalimu anarudi kule anashindwa kufanya kazi yake kwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba walimu wetu tunakaa nao vizuri. Kweli tuna changamoto nyingi, lakini pale ambapo inatokea changamoto zile ambazo tunatakiwa tuzi address kwenye ngazi za juu tunazipeleka. Kwa mfano kama hii ya madaraja ya walimu, ndio maana leo mmeitwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapitia shule hadi shule, tuone ni mwalimu gani ambaye ameachwa na amecheleweshewa daraja, ili tupeleke ngazi zinazohusika liweze kushughulikiwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba walimu wetu tunakaa nao vizuri ili tuweze kupata mafanikio yanayotakiwa. Lakini pia niwaahidi walimu wakuu kufanya kazi nanyi kwa kushirikiana kwa 100%. Kwa bahati nzuri leo asubuhi nimeongea na viongozi wenu wa walimu wakuu. Tumezungumza mambo mengi, nafikiri watayaeleza hapa. Nilikuwa na muda, ningepata muda wa kutosha ningezungumza, lakini kwa kuwa nasubiriwa pale na mkuu wa wilaya tukatembelee miradi, nadhani yale ambayo tumezungumza na mwenyekiti nafikiri utayafikisha kwa walimu wenzangu hawa ili waweze kujua nini tunataka kwenda, tunataka tufike wapi na tunafikaje. Hatutaki kumwacha mtu nyuma. Yaani sisi sote tuliokaa humu ndani, yaani hatutaki tunafika wote kwa pamoja. Hatutaki mtu mwingine abaki chini, abaki pembeni. Pale panapotokea, kwa sababu sote sisi binadamu, si ndio? Ikitokea kuna shida, kaa na mtu mweleze, mwalimu, hapa bwana kuna 1 2 3, hapa unatakiwa uende hivi, sawa sawa, tunakwenda, si ndio hivyo? Yaani tunataka twende kwa pamoja ili tuweze kufikisha ili gurudumu la elimu kule linakotakiwa. Tunataka watoto wetu watoke wakiwa na skills za kutosha, wanamaliza darasa la 7 wanao uwezo wa kutosha kwenda kuingia kidato cha kwanza kwa uwezo ule ambao unatakiwa.
Niko kwenye kikao, nipo kwenye kikao, niko kwenye kikao na walimu.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa juhudi. Katibu tumekaa tumezungumza naye, kuna mambo mengi ambayo anataka kuyazungumza na nikamuomba leo aweze kuja kuzungumza nanyi yale ambayo yako kwenye jumuiya na mtayasikia. Msifikiri amekuja tu kuzungumza. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kutekelezwa na jumuiya, na sisi tukiwatumia hawa wenzetu tunafika mbali. Kwa sababu wewe kwenye shule yako kuna mgogoro. Hapa tunayo jumuiya ya wazazi. Wale wanaoleta migogoro kule kwenye shule ni wazazi. Tukikaa na jumuiya ya wazazi tunakwenda pamoja, tunakwenda tunazungumza pale. Pale penye kunyoosha tunanyoosha.
Bado hatujafika kule tunakotaka, tunafika. Kwa hiyo hawa tutawatumia kwa 100%, mimi ni kuahidi tutawatumia nyinyi kwa 100% kwa lengo la kufikisha elimu yetu kule inakotakiwa ifike. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana walimu wenzangu, katibu kwa kunipa nafasi hii hapa nizungumze ili niweze kwenda, ndugu mwenyekiti wa walimu wakuu, kwa pamoja niseme asanteni sana na Mungu awabariki sana. Mkae kikao, mhakikishe kwamba madaraja ya walimu mmeyapitia yote na kufanikisha. Asanteni sana.
Kupongeze sana na kushukuru sana tena. Halmashauri ya jiji kupitia shule za msingi tunaona ni kazi kubwa sana mnaifanya. Mnafanya kazi kubwa. Mimi toka nilivyoteuliwa kuwa katibu wa jumuiya ya wazazi na halmashauri kuu ya CCM ya taifa inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan iliniamini kuja kufanya kazi wilaya ya Ilala, lakini ilinipa majukumu ya kuhakikisha nakaa pamoja na kufanya mazungumzo na walimu wakuu wa shule za msingi, wakuu wa shule za sekondari, lakini na walimu wote kwa ujumla. Sisi Chama cha Mapinduzi kupitia hii jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi imepewa majukumu, lakini muendelee kufanya jitihada ya kuitisha vikao vya wazazi katika shule zenu mara kwa mara ili kuwapa elimu na kuwatia moyo wazazi katika masuala ya kuweza kulea watoto wao wanapokuwa majumbani kwao na hatimaye kuja kuwamilikisha katika shule zenu. CCM oye! Mimi niwaombe sana walimu wakuu, kimsingi kabisa na unyenyekevu mkubwa, nyinyi ndio mnaolijenga taifa hili, wanafata wengine. Tukipata watoto au tukipata vijana au tukipata watu ambao hawajui kusoma na kuandika, lawama zinashuka kwa shule za msingi. Tujitahidi kuelimisha watoto wetu, kufundisha vizuri watoto wetu. Lakini zipo shule za msingi zinamiliki chekechea kwa mujibu wa maelekezo ya kanuni zenu za kiserikali. Naomba mtilie mkazo watoto wetu wapate elimu ya kutosha katika maeneo yetu. Lakini kubwa, jumuiya ya wazazi, kwa utaratibu huu niliousoma, sisi jumuiya ya wazazi tayari kamati ya utendaji pamoja na kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi tumeishaanza kupita kwenye ziara kwenye mashule ya msingi pamoja na shule za sekondari kwenda kujionea na kukagua utaratibu ambao nyinyi mnao kwenye shule zenu za msingi. Mimi nikiwa kama mtendaji mkuu wa jumuiya ya wazazi wilaya, naomba niwasilishe taarifa hii rasmi kwenu. Naomba niwasilishe kwenu kwamba muda wowote tutaendelea kufanya ziara kwenye shule zenu, shule za msingi, lakini halikadhalika na shule za private zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe sana, mapokeo hayo ya kamati ya utekelezaji pamoja na kamati ya utendaji ya jumuiya ya wazazi inayoshughulika na wilaya hii, tuwapokee viongozi hawa, yaani ikiwa na maana kwamba mtupokee ili tuweze kuja kujua changamoto za walimu, ili kuweza kuja kujua changamoto za wanafunzi, ili kuweza kuja kujua changamoto za shule za msingi namna zinavyoendeshwa. Tusiogope kuwapokea viongozi hawa, kwa sababu tulishaanza kwenye wilaya, kwenye jimbo la Ilala. Sasa hivi tunakwenda kwenye jimbo la Ukonga pamoja na jimbo la Segerea. Majukumu yamekuwa ni mengi, lakini tutafika. Tunajua nyinyi mna ratiba zenu na sisi tuko tayari kwa usikivu tulionao kufata ratiba zenu namna zinavyokwenda kwenye shule zenu. CCM oye!
Bariki sana. Alafu tukushukuru kwa maono haya.
Amina.
Sisi leo tumeamua na tumejua kwamba kumbe sisi ni wamoja na tuna sehemu ya kukimbilia na kuweka mambo sawa. Kwa sababu ifikia hatua sasa ukishaona watu wamevaa rangi hizo wanapita shuleni, hali ishakuwa mbaya.
Sawa sawa.
Lakini tunakushukuru umetunyoshea maelekezo na umekuwa wa kwanza. Nadhani toka hii jiji la Dar es Salaam limekuwepo, wewe ndo katibu wa kwanza kukaa na sisi, awe wa chama au wa jumuiya yoyote ile. Tunakushukuru kwa kweli, nafasi yenu mmetendea kazi. Baada ya kusema hayo, eti walimu wakuu kuna yoyote ambaye ana changamoto ya kunyoosha au kuuliza lolote huku chache, tunaenda na muda kule.
Jamani, tunataka changamoto zilizopo.
Kama hayupo, nitamuomba mwalimu mkuu wa Olympio Mr.
Nyinyi ndio wenye mamlaka.
Gadi Comrade atakuja kutoa neno la shukrani hapa mbele kwa niaba ya walimu wakuu wote, kwa niaba ya jiji. Basi
Mzee wa shoti,
nadhani hawa walimu waonaga mambo mengi. Tumekuelewa sana katibu. Karibu sana Mr. Ruben, uweze kutoa neno la shukrani.
Tunao slogani yetu sisi, moto wetu tukisema wazazi, tunaitikia injini ya chama.
injini ya chama,
Injini ya chama, wazazi.
wazazi,
Wazazi,
injini ya
injini ya chama. Mheshimiwa Katibu, nimepewa nafasi ya kutoa neno la shukrani. Tunakushukuru sana kama alivyosema mwenyekiti wetu wa walimu wakuu kwa kututembelea, lakini kuzungumza na sisi. Lakini leo tufurahisha zaidi ni habari za shoti. Mheshimiwa Katibu, tunapigwa shoti nyingi juu ya chakula mashuleni, lakini hata michango mbalimbali ambayo mmeizungumza. Mheshimiwa Fatuma Mitego umezungumzia jambo hili kwa habari ya michango. Lakini mimi niseme niko kwenye gurudumu hili hapa Mheshimiwa Katibu kwa muda mrefu. Wazazi ndio hao na wazazi ndio sisi, lakini tusaidieni. Tusaidieni hizi shoti zikipigwa mziyeyushe. Sina mashaka na Mheshimiwa Mtiti Jirabi ni katibu bingwa kabisa, lakini umeambatana mjumbe wa kamati tendaji Fatuma Mitego, mimi namfahamu ni mjumbe bingwa kabisa. Katika hili mimi niwaombe shoti isiwepo na asipotee mwalimu mkuu yeyote kwa habari ya mambo.
shoti ya
Mimi nafahamu wewe ni mjumbe wa kamati ya secretariat, mjumbe wa secretariat wilaya, ni mjumbe wa halmashauri kuu wilaya, ambapo mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, wakuu idara wote wapo, na haya majambo yanasema kwenye halmashauri kuu. Lakini pia na mimi mjumbe wako wa baraza wilaya nipo. Hakuja nitambulisha tena, mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi wilaya Ilala, wa jumuiya ya wazazi,
mjumbe wa kamati ya
mjumbe wa kamati ya walimu.
walimu wilaya ya Ilala.
Basi tunakushukuru sana. Lakini katika haya yote mwenyekiti ameshazungumza, mwenyekiti wetu yupo pia, sekretari yake iko pale. Sisi tunawashukuru mno, tutawaunga mkono katika yote na tutawapokea muda wowote. Karibuni mashuleni, tushauriane kwa pamoja ili hili gurudumu liweze kwenda. Pengine tulikuwa hatufahamu nini majukumu ya jumuiya ya wazazi, tulikuwa hatufahamu kanuni, hatufahamu majukumu yaliyopo. Lakini leo tumejua pale kwenye matawi kuna jumuiya ya wazazi tawi ambayo inashirikiana na kamati ya shule, lakini kwenye kata kuna jumuiya ya wazazi ambayo inashughulikia pia masuala hayo hayo. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa elimu hii. Na mimi niseme Mwenyezi Mungu akujalie huko mbeleni katika mama anayofanya uchaguzi vyake hivi, basi uwe katibu wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam, na mama wetu Mitego, tunakuombea heri na fanaka huko mbele, ili kidogo nimesikia leo kuna neki iko pale, jambo litokee na uteuzi uwepo. Nikisema Mungu abariki sana, karibuni sana Ilala.
Chama chetu cha Mapinduzi,